Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kwa namna ya kipekee kukushukuru sana wewe binafsi kwa upendo wako na heshima kubwa uliotupatia ya kuja kutembelea mradi huu na kujionea kazi kubwa inayoendelea kufanyika ya kilimo cha kisasa na uzalishaji sukari hapa Mtibwa. Mheshimiwa Rais, ziara yako hii inadhihirisha kwa uwazi na vitendo jinsi unavyothamini wawekezaji na kukuza uchumi kupitia uzalishaji wa ndani na kulinda ajira za Watanzania. Mheshimiwa Rais, kiwanda cha sukari cha Mtibwa kilikuwa na changamoto kubwa ya masuala ya upatikanaji wa maji ya uhakika wakati wa msimu wa kiangazi. Hivyo kukamilika kwa bwawa hili kubwa, huu ni ukombozi mkubwa wa kiwanda cha Mtibwa, na tunaamini dira na ndoto zetu zitaweza kufikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hivyo kuweza kupanua mashamba na kufunga mitambo ya kisasa ya umwagiliaji maji ambayo Center Pivot Mheshimiwa Rais ulijionea kule. Mpaka sasa hivi imeshafungwa mitambo 47 na yote inafanya kazi, na hadi mradi utakapokamilika tunatarajia mitambo hiyo ya Center Pivot itafika 112. Pamoja na uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya umwagiliaji maji, pia uwekezaji mkubwa umefanyika kwa kuweka mitambo mipya kiwandani na kuongeza uwezo wa uchakataji wa miwa, yani usagaji wa miwa kutoka tani 100 kwa saa ambazo sasa imefikia tani 180 kwa saa, na upanuzi unaendelea kufanyika mpaka utakapokamilika itakuwa tutaweza kufikia tani 230 kwa saa. Uwekezaji huu mkubwa umewezesha kukuza uzalishaji wa sukari kutoka tani 15,000 mwaka 2017 na hadi kufikia tani 82,500 za sukari kwa msimu huu tunaoendelea nao. Mradi utakapokamilika, kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani zaidi ya 130,000. Mheshimiwa Rais, kilimo cha miwa na uzalishaji sukari hapa Mtibwa kinawanufaisha wananchi wengi mkoani Morogoro na nchi kwa ujumla kwa kuboresha maisha yao. Kwa kifupi, uzalishaji wa sukari Mtibwa moja unainua kipato cha wananchi kutokana na ongezeko la shughuli za kiuchumi zinazohusiana na uzalishaji wa sukari. Wananchi na taasisi nyingi hunufaika kwa ajira na mapato kutokana na mnyororo wa shughuli za kilimo cha miwa zinazoendelea hapa Mtibwa. Pili, kiwanda kimeweza kutoa ajira zaidi ya 8,400 za moja kwa moja zinazopatikana kiwandani pamoja na mashambani. Tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka mradi ukikamilika zitafika ajira 10,000 kwa mwaka 2027. Kiwanda hutoa fursa kwa kilimo cha miwa kwa wakulima wadogo wadogo, yani outgrowers, ambao hunufaika kwa kuuza mazao yao kiwandani. Lakini Mheshimiwa Rais, kiwanda hutoa huduma mbalimbali za jamii, afya, elimu na michezo. Naamini Mheshimiwa Rais unajua Mtibwa kuna timu kabambe ya mpira. Na hapa tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaisimamia timu vizuri na anataka kuwa bingwa. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoshuhudia, kiwanda cha Mtibwa ni moja ya vitovu vya uchumi, yaani tunaita economical center kwa mkoa wa Morogoro na nchi kwa ujumla. Viwanda vya sukari ni viwanda wezeshi muhimu, kwani hutumia malighafi za hapa nchini na pia hutoa ajira nyingi kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, kutokana na kukamilika kwa mradi huu tuna maombi yafuatayo. Mheshimiwa Rais, umeshuhudia leo na umelizindua bwawa kubwa la umwagiliaji maji. Limejengwa likiwa na pump station ambayo ndani ya pump station kubwa kuna pampu 6.
Katika hizo pampu sita mpaka sasa hivi zinazofanya kazi ni mbili, na hii inatokana na kupatikana kwa umeme wa kutosha kwa kuendesha pampu zote sita, kwani kwa sasa laini iliyokuwepo ni ya KVA 33. Ili pampu zote sita ziweze kufanya kazi, inahitajika kupatikana kwa power line yenye KVA 132. Hivyo Mheshimiwa Rais, tunaiomba serikali yetu tukufu tuwezeshe kujengwa kwa power line ya KVA 132 ambayo ituwezeshe kuweza kuendelea kulijaza bwawa maji na hivyo kilimo cha umwagiliaji maji kiweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Pili, tunaomba Mheshimiwa Rais, serikali tuweze kututengenezea miundombinu hasa kipande cha barabara ya kutoka Wami Dakawa kuja Madizini kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, uwekezaji katika sekta ya sukari ni wa muda mrefu na leo umeshuhudia ni uwekezaji wa zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo unahitajika upatikanaji wa mitaji mikubwa ya fedha na utaalamu mahiri. Hivyo tunahitaji kuwa na mazingira wezeshi yanayohamasisha wawekezaji pamoja na taasisi za fedha, na nashukuru leo wako hapa kuwekeza katika sekta. Kufanikisha haya inabidi Mheshimiwa tuweze kuwa na sera, sheria, kanuni zinazotabirika kwa kuwa uwekezaji huu ni wa muda mrefu na mabenki daima yanakuwa yanataka sera zinazotabirika kuhusu mikopo yao iweze kulipika kiurahisi. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wote waliochangia kufanikisha kukamilika kwa mradi huu na hatimaye kuzinduliwa leo hii, nikianzia na wewe binafsi Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwa kuja hapa na msaada wote uliotuwezesha pamoja na watendaji wote wa serikali kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.